Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais. Ameahidi, ametimiza. Kwa kweli wanaobeza watabaki kubeza, lakini vitendo vinaonekana. Mheshimiwa Rais anafanya mambo kwa vitendo, hafanyi mambo kuwa kama mwanasiasa. Nimewaahidi afu limepita. Leo hii ametimiza ndoto ya kuhakikisha Watanzania tunapanda kwenye treni ya umeme ya kuhakikisha inatufikisha mahala husika kwa wepesi. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tuwashukuru wasaidizi wake wote kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nimshukuru naye mkurugenzi mkuu wa Railway Tanzania Kadogosa. Maana bwana Kadogosa bila kuwa mwanaharakati wa kuhakikisha maamuzi ya rais ya kuhakikisha tunapata reli ya mwendokasi yanatimia na ndoto ya rais inatimia, tungepata mtu mzembe mzembe, basi ingekuwa hadithi na historia. Kwa hiyo nimshukuru sana Kadogosa, anafanya kazi nzuri, anatimiza wajibu wake. Niwashukuru wafanyakazi wote wa reli Tanzania kwa kumpa sapoti Kadogosa, kwa sababu yeye peke yake asingeweza. Na niwashukuru wa Tanzania kwa muitikio. Na nadhani chako kilinde, chako kiheshimu, chako kiheshimishe. Ni jukumu letu sasa wa kuhakikisha tunakuwa wasafi. Maanake kuna wengi wanaingia humu ndani, wengine kila mmoja ana dhamira yake. Mwingine akiingia humu ndani anawaza kuibataa, mwingine akiingia tunajuana. Sasa isifike wakati kila mmoja akaingia akaona humu ndani kuna dili, humu ndani hamna dili, humu ndani kuna starehe ya kufika sehemu husika salama. Maana kuna mtu akiingia chooni atakuondoka tena kile kibomba, alafu hujui kina thamani gani kwake, lakini yeye mradi mharibifu tu, maisha yake amezoea hivyo, uharibifu tu. Kwa hiyo ndani hamna dili, ndani kuna usalama, kuna happy, unaifurahia nchi yako, unaangalia mazingira mazuri na Watanzania tumezoeana kusalimiana koma ça va. Ça va bien.
Ça va très très bien.
Ça va re. Kwa hiyo unaona jinsi gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hongera sana, ndoto yako imetimia. Ulianza kwenye umeme, tumeona sasa hivi masaa 24 kitu mwaa. Umekuja kwenye